Mtoto wa kiume akishaoa awasahau wazazi wake. Wengi wako namna hii. Kweli mzazi hawezi kukwambia nipe. Mzazi aweza kukaa na njaa, lakini mwanawe asema maskini, labda yuhitaji mwanangu, haina haja ya kumsumbua. Si wazazi wote waweza kukwambia na kuhitajia nipe, lakini basi huna akili wewe ukafahamu kuwa yule ni mzazi wangu, hata kama ni tajiri, lakini kile kidogo nitakachompa kitamfurahisha kuona kuwa mwanangu anikumbuka mimi, angalau ninazaa mtoto anikumbuka. Lakini wewe umekaa tu, kila ukikaa mahali, mke wangu, watoto wangu, mke wangu, watoto wangu, na mama yako na baba yako waliokuzaa. Sasa huyu amewasahau mpaka wale ambao ni sababu Allah amewajalia kumleta hapa duniani, atamkumbuka nani huyu? Alafu enyi wakeze hao mabwana, mcheni Mungu nyinyi pia mmamama, kesho watoto wenu pia watakwenda kuoa na mtarajie hayo hayo. Usianze kusema mke wa mwanangu yule, na wewe ulikuwa mke wa mwanawe fulani, na hayo hayo ukayafanya, ukawa wewe wajiita ndio remote, wengine wajiita ni remote controller, yani ampeleka mumewe anavyotaka yeye, kajiona ni uwerevu.